Tunaelekea kwenye uchaguzi muda mchache unaokuja, miezi michache inayokuja, bila shaka tunahitajia uchaguzi ambao utakuwa na amani, uchaguzi ambao utakuwa hauna virungu, uchaguzi ambao hauna kumwagiwa maji ya pilipili, uchaguzi ambao hauna mivutano. Kwa hivyo matembezi haya ya amani ya kumuunga al-Imam al-Hussein aliyetoka kuuawa kwa ajili ya amani, moja ni kuhakikisha uchaguzi wetu unaokuja ni uchaguzi wa amani. Lakini vile vile nchi yetu hii leo tunatembea vifua mbele mashia, hakuna wa kutugusa, ni ishara ya kwamba amani inatawala katika ardhi ya Tanzania na kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amani hii na utulivu huu na mshikamano huu aendelee kuhudumisha, na yoyote ambaye ana malengo mabaya na nchi hii kusambaratisha mshikamano wetu na amani yetu, huyu asifanikiwe katika ardhi hii. Lakini mwisho tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule ambaye amekamata bendera ya amani, mama yetu Samia Suluhu Hassan daktari, Mungu ampe nguvu, ampe taufiki kwa baraka ya al-Imam al-Hussein na kwa baraka ya msiba wa Hussein. Mungu amwangalie kwa macho mawili ambayo hayalali, yeye na wale wote wanaomsaidia kwenye kuhakikisha Tanzania ya amani na upendo na mshikamano. Lakini vile vile Watanzania wasisahau nani wa kumpa kura yake ili azidi kuiboresha amani hii. Poleni sana kwa msiba wa al-Imam al-Hussein, wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuwepo kwetu hapa ni message, ni ujumbe kwamba enyi binadamu popote pale mlipo, enyi Watanzania popote pale tulipo, tuishini kwa amani, tuheshimiane, kila mtu awe na ustahamilivu kwa mtu mwingine, amwachie mtu aamini dini yake. Kikubwa sisi ambao ni waumini, basi tuwe na maneno mema kwa waumini wengine na hata kwa watu wa dini nyingine, ili tudumishe amani katika nchi yetu. Na mimi nirudie, amani hii tunayoiona imetengenezwa. Kina Imamu Hussein alifanya kazi yake, lakini watawala wetu wa sasa hivi, rais wetu sasa hivi Mama Samia, siku zote anahubiri amani, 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 na ndio maana hujitokeza kwenye shughuli za dini yoyote ile bila ya kujali imani yake.